Pikipiki zile za watendaji wa kata zinanunuliwa kwa awamu. Awamu ya kwanza zimenunuliwa hizi 996 na zimegawanywa kwenye halmashauri kulingana na mahitaji kwenye halmashauri, lakini pikipiki ambazo zimenunuliwa kutokana na fedha ambayo ilikuwa ni kodi ya majengo ambazo zilikuwa zinatozwa na halmashauri. Sasa zile kodi ya majengo ikahamishiwa hazina. Kwa hiyo inaonekana sasa kuna sababu ya kila sababu ya kwamba sehemu ya kodi ile ya majengo inayokusanywa na hazina ichukuliwe irejeshwe TAMISEMI. Na iliporejeshwa TAMISEMI wakaona hii hela cha kuifanyia ni kuanza kuwapa usafiri watendaji wa kata. Kwa hiyo ndio chanzo cha fedha hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, leo hapa utawagawia hao maafisa ugani pikipiki, lakini maafisa ugani hawa wote kwa kumbukumbu zangu walikuwa na pikipiki. Hata mwaka jana tulinunua pikipiki ya halmashauri. Kwa hiyo kabla ya kupewa pikipiki watapaswa kuzirejesha pikipiki zote ambazo tuliwapatia. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kila mmoja amekuja na pikipiki ambayo tulimpatia. Kama umekuja hapa bila pikipiki ambayo tulikupatia, hapa utakabidhiwa pikipiki lakini utaiacha hapa. Ngumu kumeza, eh? Tulishasema rudisha pikipiki tukupatie pikipiki, kwa sababu bado tuna mahitaji ya pikipiki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wapo watendaji wa vijiji wetu wako kwenye maeneo yako pembezoni sana, tunahitaji tuwapatie pikipiki. Wapo wakuu wa shule wako kwenye shule ambazo ziko pembezoni sana, tunahitaji tuwapatie pikipiki. Hali kadhalika hizo watendaji wa kata. Watendaji wa kata mpaka wiki mbili zilizopita nafikiri utafahamu tumegawa pikipiki hapa. Tulinunua pikipiki zingine 14 na tulizigawa. Kwa hiyo na wao watendaji wa kata 6 tutakaowapa pikipiki, na wao 6 nao watatakiwa kuturudishia pikipiki zetu 6 ili tuwapatie wengine ambao ili ziweze kwenda kuwasaidia.
Mheshimiwa DC, waliowapa ni wataalamu wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, hususan kilimo na mifugo. Wameitwa hapa mbele yako ili uje uwakabidhi hizi pikipiki kwa maana ya vitendea kazi, ili wakapige kazi kweli kweli huko kwenye kata na vijiji. Lakini kabla DC sijakukaribisha, mimi nilikuwa naomba niwaase wataalamu wetu. Mmepewa vitendea kazi, Mheshimiwa DC atawakabidhi hapa leo. Nilikuwa naomba kazi ikafanyike. Bado kuna kilimo cha mazoea kule. Ukienda kwangu huko Mamba huko na sehemu zingine huko, mkulima mmoja analima shamba la mahindi yani sawa na ukubwa wa wilaya hii yote, afu anaenda kuvuna gunia 200. Sasa hiyo ni picha pekee inayoonyesha ni jinsi gani wakulima wetu elimu bado hawana. Wakati akilima eka zake 15 anao uwezo wa kuvuna hizo gunia 200, lakini analima ukubwa wa mji wote wa Chunya huu ndio anakutana na gunia 200, afu anajisifu kwamba mwaka huu nimepata. Huyo mkulima hajapata, ameumiza familia na kupoteza muda bure, lakini ameumiza mapoli bure. Sasa litakuwa ni jukumu letu, kwa vile tumepata vitendea kazi, tunatakiwa tuzunguke na tuwape elimu. Halikadhalika kwenye ufugaji huko, mtu ana ng'ombe 500 bado anataka awe na ng'ombe 5,000. Hapigi hesabu ya maeneo ya malisho yanapungua. Mote humu ni fursa sasa ya kwenda kutoa elimu hizi kwa wafugaji na wakulima ili warudi kwenye kilimo chenye tija cha kisasa na ufugaji wenye tija wa kisasa. Pikipiki mtakabidhiwa. Tunatarajia msimu wa kilimo unaokuja ulete mabadiliko. Tunataka kupata mabadiliko chanya, ndio tutajua kazi yenu mmeitekeleza sawa sawa.
Ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatusaidia kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, hasa kwa kutupa vifaa vya kutendea kazi. Jukumu hili tunaenda kulifanya leo, tayari lilishazinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukiwa Kyela. Kwa hiyo sisi tunafanya mwendelezo tu. Ninajua mambo mengi yameshaongewa, makao mwenyekiti ameongea, mkurugenzi ameongea, lakini kitu kikubwa ambacho nataka niwasisitize na kwa kweli mkifahamu, Kwa namna ambavyo serikali inafanya, inasema na kutekeleza, nadhani mmeanza kuona spiriti kwamba kila mmoja ni lazima akatimize wajibu wake. Rais kama rais ameshatimiza wajibu wake, wizara imeshatimiza wajibu wake, sasa inazidi kusukuma kwenda chini mpaka hatua ya kwako. Sasa hatutarajii kuona namna ambavyo imefanyika hivyo alafu uzembe ukaja ukafanyikia huku kwetu. Wewe ndio mwenye wananchi, wizara haina watu, watu unao wewe. Wizara ipo pale kwa ajili ya kufanya facilitation, kutengeneza sera na kufanya kama hivi ambavyo imeratibu pikipiki na mambo kama hayo. Lakini mwenye wakulima ni wewe afisa ugani, mwenye wafugaji ni wewe afisa mifugo. Kwa hiyo matokeo tunatarajia tuyapate kuanzia kwako. Sasa yatakwenda yana multiply, yanafika kuwa ni matokeo ya taifa. Nikisema hayo nadhani unaweza ukaona ni kwa namna gani tunakutarajia uwe mchango mkubwa sana kwenye kuleta matokeo ya taifa hili. Kwa kweli inakuwa haina maana kama tuna maafisa ugani, ndiye mtaalamu pekee tunayekutarajia kwenye wilaya hii, upo kwenye kata ambayo haizalishi chakula kwa wingi na hakuna sababu ya msingi kwa nini chakula kisizalishwe. Mvua zinanyesha, maeneo ya kulima yapo, afisa ugani upo, lakini ni kata ambayo inalia njaa, watu hawajavuna. Nadhani ni sehemu pekee pia ya kujitathmini. Na mimi nadhani mkuu wa idara ni lazima ifike mahala tuwe tunaangalia malengo ya kila mtu, tija ambayo ameileta kwa mwaka. Tusiwe tunafanya tu kwa mazoea kwamba afisa ugani upo mwaka huu, upo mwaka kesho na mwaka kesho kutwa utakuwepo. Tuwe tunaangalia na tija ya kila kata ambayo upo. Toka umefika kwenye kata hiyo kuna tija gani? Uzalishaji umeendaje? Mifugo ina hali gani kwa maafisa mifugo? Tukienda hivyo tutalisaidia taifa hili. Kama ambavyo nimesema, wizara haina watu, watu mnao ninyi. Wizara ipo kule kutengeneza sera na kurahisisha baadhi ya mambo. Nadhani tutapaswa tuweke mkakati mzuri wa kiwilaya. Sio lazima tufanane na wilaya nyingine yoyote. Sisi tunaweza tukaamua tutafute modality ya kwetu, namna ya kushughulika na maafisa ugani na wakulima wetu. Kwa kweli inakuwa inashangaza, mkulima analima sehemu kubwa kama ambavyo amesema makamu mwenyekiti, uzalishaji ni mdogo, tuna wataalamu. Mtu ana makundi ya ng'ombe makubwa, lakini ng'ombe wamekonda, ng'ombe wanaumwa, hana ushauri wowote. Mimi nadhani tujitahidi sasa, kama tulikuwa tunafanya kwa mazoea basi tubadilike. Mimi natamani, na kwa kweli ndio imekuwa ni tamaa yangu mimi wakati ambapo niko kwenye wilaya hii. Natamani niwe na watu wabunifu ambao wataisaidia wilaya hii ili tuwe tofauti na wilaya zingine. Ndio hicho tu. Wilaya zipo nyingi, lakini mimi nataka wilaya yangu iwe tofauti na wilaya zingine. Lakini itakuwa tofauti ukiwa na watu ambao wana uwezo wa ubunifu na sio wavivu.
Kwanza napenda ni mshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi, mkuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine wa serikali. Tunashukuru kwa kutupa pikipiki hizi, zitatusaidia kwa ajili ya kufanya majukumu yetu huko vijijini tunakokwenda. Tunawaahidi tutaenda kufanya kazi kama tulivyotarajia. Tunaomba ushirikiano wenu na tunawashukuru pia kwa msaada huu mliotuwezesha.
Kwa ujumla, napenda kutoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kutupatia vitendea kazi hivi, lakini vile vile tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya kutukabidhi vitendea kazi hivi kwa siku ya leo. Tuwashukuru na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, lakini vile vile niwapongeze maafisa ugani wenzangu. Tutaenda kufanya kazi kwa juhudi na tutaongeza tija kwa wakulima wetu, watapata ushauri vizuri, lakini vile vile tutaweza kuwafikia katika maeneo mbalimbali katika halmashauri yetu ya Chunya. Moto kwa maafisa ugani, kwa mfano maafisa ugani wengine walikuwa hawana pikipiki kama hivi, lakini kwa kupewa pikipiki leo Tutaweza kuwafikia wakulima wetu katika maeneo ambayo tulikuwa hatuwezi kufika kipindi hatuna pikipiki.